Lililotungwa na Imam Ibn Kathir katika kiswa cha Nabiullahi Suleiman ibn Daud ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, ametaja akasema, annamlatu fi ahdi Suleiman kanat qadra dhi'bi tuluha wa irduha, sisimizi wa zama za Nabii Suleiman urefu wake na upana wake kama ukubwa wake kama mbwa mwitu. Sisimizi, hebu lete picha kwanza. Ikiwa sisimizi liko kubwa kama hilo, kama mbwa mwitu, hilo jitu lenyewe likoje? Na wao walikuwa wanamuona huyo mdogo kama sisi tunavyoona sisimizi hawa kwetu. Sasa ikiwa sisimizi kama mbwa mwitu, jitu likoje? Maana we na mimi hapa hata hatujafikia urefu wa kidole. Kidole cha mijitu hiyo. Qadra dhibi tuluha wa irduha, urefu wake na upana wake kama mbwa mwitu wa sasa, ukubwa wake sisimizi. Hebu mtoe sisimizi huyu wa kwetu huyu, alafu umrefushe, umkuze awe kama mbwa mwitu, alafu mkuze mtu wa kisasa amuone huyo sisimizi kama mbwa mwitu, ukubwa wake kama sisimizi, yani amuone kama tunavyomuona sisi huyu. Hilo jitu ni kubwa kweli kweli litakuwa. Sallu ala nabii. Watukufu wa Islam, Bwana Uzairi baada ya kugonga mlango kwa mama yake, mama kastuka akauliza, man anta, nani wewe? Akasema, Uzairu ibnuk, mimi ni mwanao Uzair. Akaanza kulia yule mama, kila siku watoto mnanisakama tu, mnanisugua roho, Uzairi, Uzairi. Kama we Uzairi kweli mwanangu, njoo. Akenda Uzairi mpaka pale karibu na mama yake, akamwambia, mimi sasa ni kipofu mwanangu, kama we kweli mwanangu Uzairi, hebu lete mikono yako. Unajua wazazi wanajua watoto wao hata kama wakiwa wamefumba macho, akimpapasa tu anajua huyu fulani. Hikma. Akampapasa akamwambia, nimeona ishara kuwa wewe ni kweli mwanangu Uzairi. Sasa mi mwanangu Uzairi alikuwa ni mcha Mungu, yustajabu lahu da'wa, akiomba kwa Mwenyezi Mungu anaitikiwa, anakubaliwa. Sasa nataka nijue we kweli mwanangu, mimi ni kipofu, hebu niombee dua nipone. Alimpapasa tu namna hii kwa dua, akaona yule mama. Fasarat basira, akageuka anaona bi mkubwa kwa dua ya bwana Uzair. Ucha Mungu Sheikh, ucha Mungu unasababisha mtu dua yake ijibiwe, sio kuchanganya changanya mambo. Hata ukikasirika stahimili, ndo haki ilivyo. Basi we Mungu unamtaka wewe, shaitani unamtaka wewe, tutakuelewaje bwana? Dini yako wewe, dunia yako wewe. La yastaqimu almau wannaru fi ina'in wahidin abada. La yastaqimu hubbu dunya, hubbu Allah wa hubbu dunya fi qalbi mu'minin abada, kama la yastaqimu almau wannar fi ina'in wahidin abada. Mapenzi ya Mungu na kuipenda dunia haviwezi kuambatana katika moyo wa mu'min milele, haviwezi kuwa sambamba, haviwezi kuwa pamoja. Umpende Allah na uipende dunia, haiwezekani. Chagua moja, dunia au Allah. Kama la yastaqimu almau wannar fi ina'in wahidin abada, kama unavyoona maji na moto haviwezi kuishi katika chombo kimoja milele, haviwezi kudumu. Aidha maji yatakauka kwa nguvu ya moto au moto utazimika kwa nguvu ya maji.
Huwezi kumpenda Mungu na dunia ikawa sawa sawa, haiwezekani. Watu wa zamani walikuwa wacha Mungu kikweli kweli, sio sisi watu wa kisasa. Ucha Mungu umekuwa haba, umekuwa punje, si wacha Mungu tunakuwa. Ndio maana unaona kila tukiomba hatukubaliwi. Eti unamkuta imamu kabisa au shekhe kabisa mkubwa ana hawara. Hata ukikasirika vumilia tu, ndo haki ilivyo. We shekhe mzima unakuwa na hawara tena? Dini iko wapi? Au imamu mzima unakuwa na hawara? Si bora uwe na wake wanne? Umeshindwa kuwa na watatu, umeshindwa kuwa na wawili, unakaa na mke mmoja tu kama Mkristo. Mkristo ndo anakuwa na mke mmoja bwana. Umeng'ang'ania mke mmoja tu, mama yako mzazi yule. Mama mzazi tu ndo mmoja. Na yule tulikaa tumboni mwake miezi 9. Anakuwa mmoja mmoja mama mzazi. Lakini mke hawi mmoja. Sema ndo hivyo tu, maisha yenyewe yamevurugika vurugika, ndo hivyo tu yani. Tayari sana. Basi watukufu wa Islam, Uzairi kamwombea dua mama yake, akampapasa kwa mkono wa kulia usoni, akampangusa. Fasarat basira, tahamaki akawa anaona biidhnillah, kwa idhini ya Mungu. Uzairi mtu mkubwa Sheikh, si mtume Uzairi, lakini ni mmoja katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu, mawali wa Mungu hao Sheikh. Akina Maryam binti Amran, mama yake Nabii Isa, mmoja katika mawali wa Mwenyezi Mungu wa kike Sheikh. Mawali wako wengi, mawali wako wengi kuliko mitume, maana mitume wana idadi tangu kuumbwa dunia. Ukitaka idadi ya mitume wote jumla 124,000 wanajulikana hisabu yao, lakini auliya Allah, vipenzi vya Allah, hawana idadi. Mawali wa Mungu wanakuwa na karamati, wanakuwa na karama Sheikh. Na uwalii ni cheo ambacho kiko huru, kiko free, mtu yoyote anaweza kupata akitaka. Haswa sisi ummati Muhammad. Ummati Muhammad ni auliya Allah, ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Lakini namna ya kupata zile promotion ndo hizo karama. Ndo huwezi kupata kienyeji, utakiwa ujipinde kweli kweli, uamke amke usiku, watu wanakoroma, wewe unamuita Mungu kwa majina yake, sio kwenda kuwaita akina Mwanambago na Vibwengo, hapana. Allah, kwenda kuwaita Vibwengo na akina Mwanambago na akina Vinyankela. Na kuna mashetani wengine wanaitwaje wale? Samsuli kichwa upande. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa. Watu wanaamini kwamba wanapata riziki kwa nguvu za Samsuli, Samsuli kichwa upande. Na mambo yake yakivurugika, kazi ya Samsuli. Wamesahau kuwa Mwenyezi Mungu anaitwa Ad-Darru Nafi'. Mungu ni mwenye kudhuru na ni mwenye kunufaisha. Zote ni sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo si sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapewa majini au wanadamu. Shirki ya hali ya juu. Au kazi za Mungu anapewa mtu, witch doctor, mganga wa kienyeji. Anaambiwa nataka unifanyie hivi, unifanyie hivi, unifanyie hivi. Yeye mwenyewe mganga wa kienyeji hajijui mambo yake. Atakufanyia wewe ataweza wewe? Umwambie Mungu aliyeumba kila kitu, umwite, uamke usiku umwite kwa majina yake, alafu umwambie mahitaji yako, umtake msamaha. Hivi ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kuna watu wameuona uwezo wa Mwenyezi Mungu kama hao akina Uzairi, lakini Allah anaeleza kwamba Uzairi na Nabii Isa aliwaweka mahali pamoja, yani namna walivyotuhumiwa na watu kuwa wao ni wana wa Mungu. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah waqalat an-nasara almasih ibnullah. Makafiri wakaanza kusema wa Kiyahudi kwamba Uzairi ni mwana wa Mungu, na manasara wa Kristo wakasema Nabii Isa Masih mwana wa Maryam ni mtoto wa Mungu pia. Ni msiba mkubwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya karamat na muujizat, kwa sababu ya karama na miujiza iliyokuwa inafanywa na Mwenyezi Mungu wakati huo. Watukufu wa Islam, mfanyaji wa miujiza na makarama ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Wale mitume na mawalii inakuwa ni sababu tu. Ndiyo maana hata Nabii Isa alipokuwa akiwaambia wale Bani Israil, aliwaambia wa uhyil mauta biidhnillah, na wahuisha wafu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hakusema kwa uwezo wangu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ameumwaga ule mchanga wakapata usingizi wale makafiri, sio yeye alowalaza wale, alowalaza ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, wala sio wewe uliporusha ule mchanga. Wakati ule unarusha ulikuwa sio wewe, ni Allah ndo alikuwa anarusha. Ndio maana wakapata usingizi wale. Yaani maana yake huna uwezo wa kuwalaza wale, ila mimi ndo nina uwezo huo, kwa sababu wewe ni Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Basi Mungu yuko pamoja na wewe, ukifanya kitu kitakuwa. Anakuwa na nguvu za ziada. Wewe unamwona mtu wa kawaida, lakini pale ana nguvu za ziada na uwezo wa Mungu kapewa. Akikusudia kitu kufanya, Allah atafanya, mjumbe wake hata. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kumjua Mwenyezi Mungu. Watu wengi hawajamjua Mungu. Yaani hii ilmu ya tauhidi imekuwa ni ilmu chache duniani, na hiyo ndo ilmu alhaqiqa au alilmu alhaqiqi. Elimu ya uhakika ni ilmu ya tauhidi, ya kumjua aliyeumba. Imekuwa chache, watu hawamjui Mungu. Hata ukisikia watu wanasema Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana kesho bana, Mwenyezi Mungu akipenda, wanasema tu, hawamjui. Wewe ungemjua Mungu ungevaa hirizi wewe? Wewe unafahamu mchezo bana? Eti mwingine anaswali alafu ana hirizi yake. Ah, wewe yaani unaswali alafu unavaa hirizi, hujamjua Mungu wewe. Hujui kama Mwenyezi Mungu akakuwekea walinzi, walinzi malaika, malaika, majini, wanatulinda sisi. Kuna majini wacha Mungu, Sheikh. Ukiwa wewe mcha Mungu wanakuwa na urafiki na wewe, na malaika. Ukiwa mcha Mungu wanakuwa na urafiki na wewe, wanakusaidia mambo mbalimbali usiyoyajua. Lakini kwa sababu sisi tumekuwa si wacha Mungu, malaika wanakuwa mbali na sisi pamoja na majini. Wanabaki wale malaika ambao wamesalitishwa kwetu, wanaoandika mema na mabaya ndo wanabaki, na wale wanaokulinda na mabalaa wanabaki, lakini wakati mwingine wanakuachia kwa upuuzi wako umezidi.
Wanakuachia, yanakufika mabalaa ya kila aina, kwa sababu unaachiwa, jeuri imezidi. Hata ukiona unanusurika nusurika, unaona si ujanja wako. Kuna nusura zingine yani unaona tu zimetokea, ishatokea mara nyingi. Inakuja gari kabisa, gari hizi ndogo ndogo hizi, Corolla au Mark II, inakuja kabisa inataka kugonga, alafu unajistukia unaruka, inapita chini ya uvungu wako, alafu unaanza kujisifu yale mambo yetu kichina china. Sio kichina china ndugu zangu, sio mambo ya kichina china. Mambo ya kichina china okay, yapo, lakini kuna wakati mwingine wanakusaidia malaika we bila kujua. Kabisa. Sina maana kwamba mambo ya kichina china yadharauliwe au china china muhimu. Mambo ya kichina china muhimu, sio nakaa tu kama mzigo. Watu wabaya siku hizi bwana, dunia hii ya mwisho. Naweza kuwa unatembea mtaani na vijisenti vyako vya chakula cha kesho, watu wakakwambia bro, simama basi kidogo. Unasimama, basi wanakuweka namba 7. Unajua namba 7? Kabali eh. Basi mmoja akakuweka namba 7, wengine wanasachi. Na ile ikiingia utasema mwenyewe, zingine ziko mfuko wa nyuma, utasema mwenyewe. Kabali mchezo bwana. Lakini watu wanajua namna ya kuzitoa zile, kuzipanchi. Sasa lazima na wewe uwe mwenye kujua kuzitoa zile. Au afadhali hizo senti za chakula, unaweza kuwaambia ndugu zako, jamani, jana nilipigwa namba 7 sina kitu, watakusaidia. Unaweza kufatana na mkeo ana miaka 15 au miaka 20, maana ndo wake bora hao. Japokuwa sasa maadili yameharibika, ndo wanaonekana hawana maana. Afadhali uoe mwenye miaka 50 au 40. Lakini Mtume aliwaboresha, aliwafanya kuwa ni bora. Na kweli kama unapata mwanamke alolelewa kwa maadili mazuri, umri wa miaka 15 mpaka 20, shekhe, utapata raha sana. Yani utapata amani kichwani na Mungu wako utamwabudu vizuri. Maana wale ndo wanatuliza moyo, nafsi. Lakini wengine ni balaa, ni nakama. Utazeeka kabla ya wakati. Atakutwisha mizigo usioiweza, matokeo yake unachanganyikiwa kabisa. Yaani umeswali, unaswali, uko kwenye swala, akili yako iko kwa Mama Abedi tu. Hatari kubwa. Watukufu wa Islam, ucha Mungu ni kitu kikubwa sana. Nabiyullah Ibrahim ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, katika aya hizo hizo tulizozisema katika sura ya pili kuanzia aya ya 257 mpaka 259, Nabii Ibrahim alikuwa anaongea na mtu mmoja jeuri sana anaitwa Namrudh ibn Kan'an. Alikuwa anazungumza naye kuhusu habari ya Mwenyezi Mungu. Basi Allah anasema, au alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala Ibrahimu fa inna Allaha rabbi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fabuhita alladhi kafar Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih, hivi hujamuona yule ambaye alihojiana na Ibrahimu katika habari ya Mola wake? Bwana Namrudha bin Kanaani, mfalme huyo, anahojiana na Nabii Ibrahimu kuhusu habari ya Mungu. An atahu Allahu almulk. Kwa sababu gani? Jeuri alionayo ni kwa sababu Mungu kampa ufalme. Maana hivi vyeo vya kidunia vinaleta jeuri hivi. Bwana Namrudha baada ya kujiona yeye ni mfalme katika nchi, akawa anahojiana na Bwana Ibrahimu kuhusu habari ya Allah. Idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Kumbuka ewe Mtume Muhammad, na uwakumbushe umati wako aliposema Ibrahimu, Mola wangu ni yule anayehuisha na kufisha. Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuwaweka viumbe kuwa hai na wengine kuwaweka katika umauti. Huyo ndiye Mola wangu mimi. Nabii Ibrahimu anamwambia Namrudha, mfalme. Namrudha kwa sababu ni mfalme, anataka kuonyesha ufalme alionao, akamwambia Nabii Ibrahimu, ana uhyi wa umit, hata mimi pia nahuisha na kufisha, na uwezo wa kuwafanya viumbe wawe hai na wengine nikawaua. Na alifanya hivyo, alimtoa jela mtu akamwacha huru, kamweka hai, na mwingine akamuua, akamwambia mimi nishahuisha na kufisha, sasa Mola wako kanishinda kitu gani? Na mimi Mungu hivyo hivyo, si nishaweka hai na nishaua hapo. Unaona watu walivyokuwa hawamjui Mungu hao, wanakuwa jeuri mpaka wanapitiliza. Kwa mitume haziishi hoja shekhe, kwa sababu ni mitume wa Mungu. Mungu ni alimu bidhati sudur, ni mjuzi wa ndani ya vifua vya watu. Kwa hiyo ukihojiana na mitume kama unahojiana na Mungu. Wale ni wajumbe wa Mungu wale. Pale pale ikamjia hoja Nabii Ibrahim, akamwambia hivi, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib, hakika Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kulileta jua kutoka mashariki. Sasa wewe Mungu Namrudha leo litoe magharibi liende mashariki. Hapa nishaona uwezo wako, umehuisha na kufisha. Manake kaona Nabii Ibrahimu akimuuliza, e bwana, kwani hawa kawatengeneza nani? Hebu nitengenezee wa kwako. Hawa si umewaona tu, nitengenezee wa kwako, alafu mmoja umweke hai, mmoja umuue. Au akimuuliza, je, roho ulioitoa hapa iko wapi? Atashindwa kuonyesha, lakini kaona huko kote ni kuzunguka. Akamwambia, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq, hakika ya Mwenyezi Mungu analitoa jua mashariki kwenda magharibi. Fati biha min almaghrib, sasa leo Mungu Namrudha litoe kutoka magharibi lende mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akafedheheka kafiri mkubwa huyo Namrudha bin Kanaan, manake kashindwa. Mabwana, mambo anayoyafanya Mungu hakuna anayeweza. Hata ukisikia watu wanaitwa maprofesa kutoka Washington DC, Washington DC, maprofesa hawawezi shekh. Tena wao sasa hivi ndo wamemalizika kabisa. Watu wa kule nyumbani kwa mjomba Obama kule wamemalizika kabisa katika kutafuta kura za wananchi. Obama kafikia kusema ataboresha ushoga. Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun. Yani ndo kuomba kura huko. Hata hapa si tuliambiwa na Mwingereza, tukitaka mambo yetu yawe mazuri tukopeshwe pesa bila matatizo na nini, basi tukubali kwamba mwanaume amuoe mwanaume mwenzie na mwanamke amuoe mwanamke mwenzie. Yaani mfano wewe unakwenda kugonga nyumba ya mtu fulani, rafiki yako, unafika pale katoka, lakini unamkuta kijana anatokea, si mwanawe wala si ndugu yake, anakukaribisha, anakwambia bwana ametoka. Wewe tena unashangaa, mambo gani tena? Unaondoka unakutana naye rafiki yako, alafu unamuuliza, bwana, nimekuja nimemkuta brother mmoja pale, yule sio brother, yule mke wangu yule. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio balaa hii. Yaani tufikie huko tena, si itakuwa kizaazaa? Basi hii dhiki tulionayo itakuwa mara 40. Hii dhiki ya maisha tulionayo, tunayolalamika siku zote, maisha yamekuwa tight, sijui nini, balaa hivi na hivi, basi yatakuwa mabalaa kuliko haya kama tutakubali kuruhusu mwanaume amoe mwanamume mwenzie na mwanamke amoe mwanamke mwenzie. Kule South Africa wamekubali. Mimi nilikuwa kule, wamekubali. Tena yule mzee mkuu wa nchi ile, mzee Jacob Zuma, alikuwa hapo Uganda, akawa anasema kwa masikitiko makubwa, jamani, kwani kuna ubaya gani jamani? Mwanaume kumwoa mwanaume si wametaka wenyewe jamani, mbona mnawanyima watu uhuru wao wa maamuzi? Analalamika mzee Jacob Zuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakuu wa nchi yao wanataka mwanaume amoe mwanaume mwenzie. Hatari kubwa sana. Unajua kuna mambo mengine unaweza kujiona wewe bonge la mjanja, kumbe ndo fala wa mwisho. Kwa nini nasema hivi? Kwa mfano, mzinifu anayezini wake za watu anajiona bonge la mjanja, anawazini wake za watu, basi anakwenda kupachika mimba mle, anapachika mimba mpaka anafikia umri wa miaka 40 50, kesha malizika, yani kizazi hana tena mathalan, ndo anakuja kuoa, ana miaka 40 au 50 ndo anaoa. Akishaoa anakaa miaka 5 6 hajapata mtoto, anaanza kulalamika, anawaambia marafiki zake, jamani, unajua mtoto yule pale yule mwanangu yule, sema ndo nilimpa mimba nani tu, yule mwanamke alikuwa sio, alikuwa mke wa mtu, mwanangu yule, sema ndo hivyo tu. Ah! Unaona? Yaani wewe umechukua pera umekwenda kulipanda kwenye shamba la mtu, umeota mpera, itakuwa mpera ule wa mwenye shamba au wako wewe uliopita mpita njia uliodondosha pera pale ukaota mpera? Mwenyewe umejiona bonge la mjanja, kumbe umempa faida mwenye mkewe tu. Yule mwanamke atalaaniwa na Mungu, lakini bwana mkubwa akapata faida maadamu hajui. Itafichuka hiyo siri siku ya kiyama tu. Lakini kwa hapa duniani anaweza kuwa yule mtoto profesa au akawa mfanyabiashara mkubwa akamsaidia yule bwana. Wewe unaanza kujuta, da, ingekuwa nimemzaa kwa mke wangu, angekuwa mwanangu yule. Angenisaidia mimi, angenisaidia. Sasa hivi mimi niko hali duni. Unaanza kulalamika. Sijui mnanielewa watukufu wa Islam? Maana lugha zenyewe za kirufiji rufiji hizi. Ndugu zangu, kuna mambo hapa tunayafanya sisi ya ajabu. Eti mtu Anamwingilia mwanaume mwenzie, anamfanya mwanamke au mkewe kabisa, anamwingilia kinyume cha maumbile. Mwenye anajua na bonge la mjanja. Unakuja kupata matatizo baadaye. Kuna kitu wazungu wanaita sphincter muscles. Yaani wakati unapomwingilia mwanaume mwenzio au mwanamke kinyume cha maumbile, kuna madhara makubwa hapa hapa duniani kabla ya akhera. Na wewe mwenyewe unaweza kupatwa na ugonjwa mbaya wa kuziba kwa mkojo ukishafikia miaka ya 60 mpaka 70, kuanzia miaka 60 mpaka 70, kuna uchafu fulani unakwenda kuziba mkojo, Sheikh. Watu wengi, watu wazima waliozibwa na mkojo ilitokana na makovu ya ndani kwa ndani, waliugua magonjwa ya zinaa, wakatibiwa wakapona. Kwa hiyo kukabaki makovu ndani, yale yanageuka mtihani, baadaye mtu anaziba mkojo. Na wengine kwa sababu ya tendo la liwat, wanawaingilia wanaume wenzao au wanawaingilia wanawake kinyume cha maumbile, uchafu, vinyesi vinakwenda kuganda sehemu, basi baadaye mkojo unaziba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya mambo watukufu wa Islam, mkiwauliza madaktari watakwambieni. Unajisababishia matatizo bure, unajifungulia akaunti ya madhambi yasiyokuwa na maana yoyote. Kila kitu, wadaa Allahu kulla shay'in fi mahallihi, Mwenyezi Mungu kaweka kila kitu mahala pake. Mwanamke mwanamke na mwanaume mwanaume. Balai. Ndio maana unaona kila kitu balaa tu. Magonjwa makubwa makubwa hayaishi magonjwa. Watu hawana afya. Watu wana dhiki za maisha. Kila kitu kinavurugika. Unapanga hili linavurugika hili. Hatukai sawa sawa. Kwa sababu ya kuithamini sana dunia kuliko akhera, kumjali sana shaitani kuliko Allah aliyetuumba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ni aya za mwisho katika sura ya 33 Al-Ahzab. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno yaliyo ya sawa. Ikibidi kusema kitu basi useme kile cha sawa. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakutengenezeni kazi zenu hapa duniani zitakuwa nzuri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, kwa hakika amefanikiwa mafanikio makubwa mno duniani na akhera. Tumtii Mungu, watukufu wa Islamu, tumche Mwenyezi Mungu, faida zitapatikana nyingi. Kwanza, yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni kazi zenu hapa duniani zitakuwa nzuri kazi zenu, mtapata wepesi wa maisha. Alafu wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu.
Kuna watu watukufu wa Islamu wana madhambi mazito mazito, tena umri wao ni mdogo tu. Unaweza kuona mtu ana miaka 60 akawa hajafanya mambo aliyoyafanya mtu mwenye miaka 25 au 30. Madhambi ya ajabu ajabu, kama utaambiwa utaogopa. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa hakika amefanikiwa mafanikio makubwa duniani na akhera. Hakuna kitu kikubwa kama kumcha Mwenyezi Mungu, watukufu wa Islam. Kila kitu kinakuwa chepesi. Kuna kisa kilitokea zama za Imamu Nawawi rahimahullah. Bwana mmoja alikuwa mcha Mungu sana. Katika ucha Mungu kuna mitihani pia, watukufu wa Islamu. Bwana mmoja alikuwa mcha Mungu, na akizungumza kwa mukhtasari kisa hiki, kafanya ibada miaka mingi, lakini ana wake wawili na watoto 18. Kipato chake ni kichache. Kwa siku anaweza kupata kwa fedha hizi tunazotumia sisi labda shilingi 2000. Ehe, wake wawili na watoto 18, 2000 watakula kweli? Hawawezi. Jawabu lake si maisha, mtihani. Yule bwana ni mcha Mungu, lakini ilifikia wakati akashindwa. Tuziangalie sana nafsi. Wa khalifi nafsa washaitana wa asihima wa in huma mahadaka nusha fattahimi fala tuti' minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaida alkhasmi walhakami. Muhammad al-Busairi rahimahullah anasema wa khalifi nafsa washaitan, ujitahidi kujiepusha na nafsi yako mwenyewe na shetani. Hawa uepukane nao. Wewe mwenyewe nafsi yako inaweza kukushauri mambo mabaya, utofautiane nayo, na shaitani anaweza kukushawishi pia, utofautiane naye. Yule bwana ni mcha Mungu, lakini hii siku hiyo alishindwa, nafsi ikashindwa, ikashinda. Maana nafsi imeshinda akili yake yule bwana. Akili ndio inatusaidia, lakini wakati mwingine akili huwa inafeli, nafsi inapasi. Mwenyezi Mungu ajalie akili zetu zipasi, nafsi zetu zifeli. Nafsi ikamshauri ajiue kwa ukubwa wa majukumu alionayo. Akumwambia mtu yoyote. Akatoka mguu mosi mguu pili, akapanda juu ya mlima mrefu, mlima mrefu kama Mount Kilimanjaro au Mount Table, mlima wa meza huo. Allahu Samad, umeumbwa kama meza kabisa. Wanakwenda watu kwa kulipia huko. Mimi nimefika huko. Wewe sema tu si shehe, si shehe. Mbona mimi nimefika mlima wa meza? Shetani mkubwa weye. Chuki chuki tu na roho mbaya, roho mbaya tu. Eti ana swali mtu huyo. Si shehe bwana, kasoma wapi, kasoma lini? Yeye kila siku anatukataza tu mambo ya vibwengo. Vibwengo wapo, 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 uliwaona we? Hata kama wapo ndio umeambiwa uaabudie. Wewe unatukasirikia sisi, si ndo tulioleta hiyo Qur'an. Sisi tunanukuu tu maneno ya Mungu na Mtume. Wewe kama hodari mkasirikie Mungu, mkasirikie Mtume. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Hadithul Qudsi akasema, shahidtu nafsi binafsi bi an la ilaha illa ana wahdi la sharika li fi mulki wa anna Muhammadan abdi wa rasuli faman lam yarda biqada'i Walam yaqna biatai walam yasbir ala balai falyakhruj min tahta samai waliyabud rabban siwai. Sikiliza maneno ya Allah, hadithul qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu kimaana, kimatamshi yanakuwa ni maneno ya Mtume, kimatamshi yanatoka kwa Mtume, maana maneno ya Mungu. Hadithul qudsi anasema shahidtu nafsi binafsi, nimeshuhudia nafsi yangu kwa nafsi yangu. Yani kaishuhudisha nafsi yake kwa nafsi yake. Kaishuhudisha vipi? Bi an la ilaha illa ana wahdi, kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi peke yangu. Wa anna Muhammadan abdi wa rasuli, na hakika ya Muhammadi ni mja wangu na ni mtume wangu. Faman lam yarda biqadai, basi yule asiyeridhia hukumu yangu, walam yaqna biatai, na hakuwa mwenye kutosheka kwa utoaji wangu wa riziki, walam yasbir ala balai, na hakuwa mwenye kuvumilia juu ya mitihani yangu, falyakhruj min tahta samai, nampa ruhusa atoke chini ya mbingu yangu, waliyabud rabban siwai, ende kwingine akamtafute mola mwingine asiyekuwa mimi amwabudie. Tuone chini ya mbingu ya Allah. Na uprofesa wako kutoka Washington DC au London, Hata kama umetoka London au Washington DC, huwezi kutoka katika ardhi ya Mungu eti ukatafute mji mwingine nje ya hii dunia. Huwezi, Sheikh. Kwa hiyo hapo hakuna cha profesa wala nani, wote ni watoto wadogo tu mbele ya Mungu. Kabisa, wanakwenda chini ya mamlaka ya Allah. Famasiarani, kuna amru alkitabe wa amru alkhuluqi. Kuna mambo yameamrishwa kitabuni na kuna mambo yameamrishwa kimaumbile, khuluqi. Wewe utapinga amri ya kitabu tu, swalini utakataa, fungeni Ramadhani utakataa, nendeni mkahiji utakataa, toeni shahada, toeni zaka utakataa. Lakini ushaambiwa lazima utajisaidia. Profesa gani anakataa hapa? Watu wana ma PhD lakini wanajisaidia kama wewe. Kama wewe mzee Likochopwike. Wanajisaidia tu. Mzee Likochopwike na maprofesa sawa sawa tu. Hata ukikasirika vumilia tu. Annasu sawasiya kaasnani almisht. Mtume anasema watu wote sawa sawa kama meno ya chanuo. Watu wote sawa sawa tu. Ila sema lile chanuo kuna meno makubwa makubwa yanachana nywele refu zilizorefuka, na yale meno madogo madogo ya zile nywele fupi fupi. Yani ndo vyeo vile. Huyu profesa, huyu mzee Likochopwike. Mfano wake hatari sana. Watukufu wa Islam, tunarudi katika kiswa. Akapanda mlimani yule bwana. Pale chini ya mlima kuna mawe yamekaa kama mapanga au mashoka au visu. Akafumba macho, anataka ajirushe ili afe, udhia uishe. Kachoshwa na majukumu ya kimaisha. Basi alipofumba macho, kufumbua, kabla hajafumbua akakuta kama kakamatwa mikono hivi, akastuka, akafumbua macho, nini kimenishika? Anamkuta kiumbe ana mbawa, lakini kama mtu ana mbawa na macho yake makubwa makubwa yanazunguka zunguka. Anamuuliza, ataarifuni, unanijua? Akamwambia, la arifuka, sikujui. Akamwambia, ana qabidul arwah, mimi ndo huwa nachukua roho za waja. Wa muyattimul banina wal banat, Na mimi ndo huwa nawafanya mayatima watoto wa kiume na wa kike kwa kuwaulia wazee wao. Ismi Israil, jina langu haswa naitwa Israilu. Yule bwana akawa na mtume, akamuuliza ajita litaakhuzani, sasa ndio umekuja kunichukua? Akamwambia la, hapana, amarani rabbi an unjika biibadatik, ameniamrisha Mola wangu nije kukusaidia kukuokoa kutokana na uchamungu wako, usije ukafa kafiri. Angalieni Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma watukufu wa Islam. Ile ibada yake limemsababisha alindwe na Mungu. Akamwambia sikiliza, sasa ndio sasa Mungu si anajua yeye mwenyewe kama mimi napata taabu, lakini akamwambia anajua. Kamchukua kule juu ya mlima akamshusha mpaka chini kabisa. Wamekaa wanaongea, kidume kinazungusha macho tu. Sayyiduna Israil alayhi salam akamwambia sasa ndo utanisaidiaje sasa? Akamwambia sikiliza, usiwe na wasiwasi, nitakusaidia, nitakufundisha uganga, nitakufundisha uganga. Kweli mfalme anauguliwa na mwanawe miaka, wamemalizika waganga kumtibu, haponi. Sayyiduna Israil alichukua majani, lakini haukujulikana mti gani, majani 7, akamwambia aende akayafikiche, yachemshwe, mengine aoge yule msichana, mengine anywe, atapona magonjwa ya nje na ndani. Yule bwana akenda moja kwa moja mpaka kwa mfalme, kama wewe utoke hapa uende ikulu pale kwa Mheshimiwa Jakaya. Mfano mathalan, Mheshimiwa Jakaya anauguliwa na mwanawe binti yake, miaka mingi imepita, wamemalizika waganga kumtibu haponi. Sasa wewe uzuke tu ghafla katika mazingira ya kutatanisha, uambie mimi jamani, nimekuja kumtibu mtoto wa mheshimiwa. Basi haraka haraka askari wakupishe pale. Kuna watu pale wanalinda, uendi mpaka kwa appointment. Unafikiri kwa mzee Likochopwike pale? Pale uingii kienyeji pale. Tena ukiingia tu mlangoni simu unaacha pale pale unapotoka. Na hata ukiiwasha simu yenyewe haifanyi kazi. No service inaandika. Famasiara na ukubwani we. Watu wa Burundi wanaita ukubwani. Yani kwa watu wakubwa. Ikulu. Basi naam, watukufu wa Islam, akampa majani yale, akamwambia nenda kwa mfalme anauguliwa na mwanawe. We sema tu nimekuja kumtibu mtoto wa mfalme, utaulizwa chochote utakaribishwa. Akaingia moja kwa moja, akaenda akamkuta kweli mtoto mgonjwa sana, akafanya vile alivyoelekezwa. Basi mfalme yule binti alipona siku ile ile kwa uwezo wa Mungu. Alipopona tu mfalme faatahu nisfa ma yamlik, mfalme kwa furaha akampa nusu ya kile anachokimiliki, nusu ya mali yake mfalme akapewa yule bwana mcha Mungu yule. Akawa mcha Mungu sana, akawa tajiri sana. Sasa angevunjika vunjika mikono na miguu, lakini yupo, asingekufa. Maana watu wengi wanajua labda kuumwa ndio kufa au kupata accident ndio kufa. Hakuna hicho kitu. Kifo kitu kingine na accident kitu kingine, kuumwa kitu kingine na kifo kitu kingine. Hata ukikasirika vumilia tu, ndo haki ilivyo. Ndo akamtafutia njia mbadala ya kumpa riziki kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Yule bwana akawa tajiri mkubwa, akawa anashughulikia mali. Sasa dini kidogo kaiweka pending, kaiweka pembeni. Basi naam, ikawa sasa miaka ile ikakatika. Unajua maisha yakiwa mepesi, miaka inakatika haraka. Afadhali haya maisha ya tabu tabu, yale maisha yakiwa mazuri, good life, A good time. Allahu Akbar. Maisha yanakuwa uhai unaenda haraka. Hauna kitu kinakupa dhiki. Miaka 40 ikawa imeisha ghafla. Siku hiyo kabeba pesa zake kwenye magari ya farasi. Zamani walikuwa wakitumia magari ya farasi. Anapeleka benki kuhifadhi pesa zake. Kufika katikati ya barabara anatimua vumbi kweli kweli, anakwenda mbio na farasi wake. Yaani kama wewe uko spidi 120 kwenye gari yako na yeye yuko spidi kama hiyo, farasi anakimbia manake kama gari. Kwa watu wenye kujua kukimbia na farasi, timua vumbi kweli kweli, Sheikh. Basi akamkuta mzee mmoja anamsimamisha katikati ya barabara. Hakukaa pembeni, kasimama katikati ya barabara. Nywele zake zote zilizomo mwilini hakuna hata moja nyeusi, zote nyeupe. Mzee sana. Yule bwana akasimama kwa vishindo vikubwa, akamuuliza mzee, vipi unakaa katikati ya barabara? Ungekaa pembeni ukanisimamisha, una shida gani wewe? Akamwambia, nisikilize basi, ndio maana nimesimama na kusikiliza, unanipotezea muda. Basi swali la kwanza alimuuliza, hivi wewe mbona umekuwa mkali sana, hui mpole kwa nini? Wewe unakumbuka ulitaka kununua kifo juu ya jabali wewe? Pale pale akili ikarudi, akashusha pumzi, nakumbuka. Maana siri ile hajamwambia yoyote katika watu. Watu wamemstukia tu yuko katika good life. Hata mkewe hata mwanawe hakumwambia. Wamemstukia tu katajirika tu. Hawajui kapata wapi, sababu ni nini hawajui. Akamuuliza, unakumbuka kulikuwa na kiumbe ana mbawa na macho yake makubwa makubwa yanazunguka namna hii? Alijitambulisha kwako, alafu akakuchukua kule juu mpaka chini, akakupa majani 7. Ukenda kwa mfalme ndo ikawa sababu ya utajiri wako, unakumbuka? Hapo ndo alichoka zaidi. Akamwambia nakumbuka. Aliposema nakumbuka tu, yule mzee kageuka yule kiumbe, basi ndo yule ndo mie sasa. Na mbawa zake sasa, kesha kuwa na mbawa. Kesha change, ana mbawa na macho yanazunguka. Akamwambia, sasa mzee, nimekuelewa. Sasa ndo nasemaje? Ndo wakati umefika, ile miaka 40 ishaisha. Yule bwana baada ya kumwambia ningoje ni swali ya taraka 2 kumtaka radhi Mungu, au ningoje nitoe shahada, au nifanye jambo lolote la kheri, shaitani kamziba. Akamwambia, basi naomba uniruhusu nifikishe benki tu mzigo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akamsomea aya, idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Unapofika muda wao wa kuondoshwa duniani hawachelewi muda wa saa moja wa hawatangulii. Akamng'oa roho hali ya kuwa akamsujudia farasi wake. Watukufu wa Islam, kwa haya niliyoyasema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin.
Shekhe, tunauliza kwenye hii aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa ankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sasa tunataka kujua labda ni uadilifu gani huu shekhe?
Jazakumullahu khairan.
Kwa kuwa shekhe hana mahala pa kuandikia, tutakuwa swali na jawabu inshallah. Baada hapo, maana ingelikuwa tuna chombo cha kuandikia tungeyakusanya. Bismillah, tujibu.
Naam, Shekhe pakauliza aya ya 4, sura ya 3, sura ya 4 aya ya 3, pale Mwenyezi Mungu aliposema Mwanzo wa hiyo aya anasema fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, alafu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Anasema fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, mkiogopa msije mkashindwa kufanya uadilifu kwa mayatima, yani kuwafanyia usawa mayatima, ogopeni pia kutowafanyia uadilifu wanawake. Yani maana yake Mwenyezi Mungu kawafanya wanawake ni kama mayatima kwa ule unyonge walionao. Maana wanawake ni maamuma, sisi ni maimamu. Hajawahi kutokea msikiti wowote akaswalisha mwanamke. Dharura hiyo itakuwa kubwa sana hiyo Sheikh. Japokuwa leo uongozi watu wanawapa wake zao kila kitu mkewe, hata kutoa sadaka msikitini mpaka aende akamwombe ruksa mkewe. Kule msikitini, kule msikiti unabomoka, yani kila kitu akamwambia mkewe tu. Inna lillahi wa msiba wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wanawake wamewekwa katika nafasi ya mayatima. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, ogopeni kutowafanyia uadilifu wanawake. Pana ibra ndani yake. Alafu katika kutoa amri ya kuoa akasema fankihu ma taba lakum minan nisai, oeni wale mnaopendezewa nao katika wanawake. Unachagua kitu kile unachoona kinakufaa, sio kujizolea tu. Tafuta kitu hasa. Alafu angalia hikima ya Mwenyezi Mungu. Yule unayemwona wewe mzuri, vijana wanaita bomba, mimi namuona hata kachoka. Yaani mimi namuona mbaya, wewe unamuona mzuri. Na unayemwona wewe mbaya, mimi namuona mzuri, na unayemwona mimi mzuri, wewe unamuona mbaya. Almuradi kila mtu apate wake tu. Ndio hikima ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanamke mzuri ni kwako wewe, yule unayemwona mzuri ndio umuoe. Imamu Malik bin Anas rahimahullah anasema almar'atu alhasna tahuthuka litatlis fala taltafit ila ghairiha, mwanamke akiwa mzuri anakuhamasisha tendo la ndoa, kwa hiyo utakuwa huangalii wengine barabarani. Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, tuchague wanawake wazuri kuwaoa. Alafu akasema mathna wa thulatha wa rubaa, wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Inategemea uwezo wa mtu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopa msije mkashindwa kuwafanyia uadilifu, kaeni na mke mmoja mmoja, kaeni na mke mmoja mkishindwa uadilifu. Uadilifu alouliza Bwana hapa, umurun, una mambo mengi, lakini tuiangalie sura ya 4 hiyo hiyo aya ya 129. Mwenyezi Mungu anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mayl fatadharuha kalmu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Walan tastati'u, katumia lan, wala hamtoweza, an ta'dilu baina an-nisa, kufanya uadilifu kati ya wanawake, walau harastum, hata mkijitahidi vipi hamwezi. Fala tamilu kulla almayl, msiegemee upande mmoja moja kwa moja. Fatadharuha kalmuallaqa, yule mwingine ambaye hujampenda sana itakuwa kama katungikwa, hajijui kaolewa au hajaolewa. Nini kinachokusudiwa watukufu wa Islamu? Kinachokusudiwa ni ile hadithi ya Mtume inayosema la adalata fi sariri, kitandani hakuna uadilifu. Kuna mwanamke mwingine ukienda kwake shekhe, kama umeingia Firdaus, na kuna mwingine ukienda unajikuta uko na njilinji huko. Mungu anajua yote hayo. Sasa ukienda kule Firdausi kwako kule, Usijisahau ukapitiliza hata hizo siku ulizopanga. Kama umepanga siku tatu tatu, basi usizidishe ikawa ya 4 au ya 5. Hayo mambo yako mengine fanya tu, Mungu akakusamehe wewe. Ndio maana Mtume akasema la adalata fi sarir. Kule hata ukitumia mara moja, huku unatumia mara tatu, sawa tu, lakini usizidishe siku. Na usizidishe vyakula na mavazi. Uadilifu wa tukufu wa Uislamu unaokusudiwa hapa hauwezekani, ni tendo la ndoa, lakini mambo mengine yote yanawezekana. Wallahu a'lam wal afwa minkum.
Naam, swali inshallah.
Sheikh, umeelewa Sheikh? Jazakallah.
Naam. Kwa maana tendo la ndoa yani kusudia shekhe mama hapo umemudu labda bwana kupanda kilima kwa spidi kwa gia mpaka namba 3 na kwingine kwa sababu anagoigoi labda unatembea na sababu.
Alizungumzia masuala ya wali katika jumla ya mapito yake, na akazungumzia juu pia ya makarama katika mapito yake. Sasa vipi tutaweza kufahamu kwamba makarama haya yanatokana katika daraja za kiwalii? Maanake sasa hivi kumekuwa na wengi, hata kuna wachungaji nao wanafanya makarama ya ajabu ajabu katika mahubiri yao. Sasa tutaweza vipi kupata uhakika kwamba haya makarama yanaonekana katika daraja za kiwalii au makarama yanaonekana si hayapo katika uwalii?
Naam. Asante asante.
Naam, tunashukuru inshallah. Karibu kwa ajili ya kujibu.
Jazakumullahu khairan. Asante bwana. Swali zuri. Al-akhi hapa anauliza swali hili kwa ajili ya faida ya Waislamu wengine. Si kwamba yeye hajui, hasha wakalla. Anataka kuwapa faida watu. Walillahi alhamdu, watapata faida. Faida yenyewe, kwanza kuna hadithi sahih. Mtume aliulizwa, man auliya Allah ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni watu gani mawali wa Mungu? Akasema alladhina idha ru'u dhukira Allah, ni wale ambao wakionekana Mungu lazima atakumbukwa. Yani wali wa Mungu ni yule mtu ambaye akionekana tu lazima watu hisia zao zitakwenda kwa Mungu, haziendi da live, zinakuwa zinaenda kwa Mungu. Huyo ndio wali. Kwa hiyo wali wa Mungu ni yule mtu ambaye kwanza mwenye imani yenye nguvu, halafu anaogopa kufanya madhambi, halafu yuko wazi katika mambo ya kiucha Mungu. Huyo ndio wali. Kwa hiyo sio kila mtu tu anayedhihirika na makarama anakuwa wali, hapana. Kuna mambo mengine ya kishaitani, Sheikh. Maana shaitani naye ana uwezo mkubwa. Ana uwezo mkubwa, kapewa na Mwenyezi Mungu apate kundi lake aingie nalo motoni, waliyadhu billah. Kwa hiyo kuna watu wanaonyesha mambo utadhani karama, na wanaweza kumtaja Mungu kabisa. Sasa lazima kuna vigezo uangalie huyu mtu vipi, kwanza anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, anahiji, kaoa au anakaa na kimada. Kuna mambo mengi ya kumchunguza mtu. Unamchunguza katika zile ibadati tulizofundishwa na Mtume, katika misingi ya Uislamu ndio unamchunguza. Basi huyo kama kafanya kitu Mwenyezi Mungu akaonyesha karama, anaweza kuwa waliullah. Naam. Na wali sio lazima uwe na makarama pia. Unaweza kuwa wali wa Mungu na usiwe na makarama. Mungu anaonyesha yale makarama, walillahi alhamdu, lakini sio lazima. Kama unavyoona mitume, kuna mitume na kuna manabii. Manabii si lazima kufanya dawa, lakini mitume ni lazima kufanya dawa. Hiyo ndo tofauti yao. Mitume ni watu wa dawa, manabii si watu wa dawa, ni watu wa dua. Manabii kazi yao ni kuomba dua. Wao wanaomba dua Mwenyezi Mungu anusurishe mabalaa, awanusuru watu na mabalaa. Naam.
Na wana kazi nyingine nyingi tu, lakini si kazi ya dawa. Hawapewi amri kufanya tablighi. Wanaweza wakafanya dawa, lakini sio amri. Hawaamrishwi na Mungu kufanya tablighi, lakini mitume wanaamrishwa na Mungu kufanya tablighi. Wallahu a'lam.
Kwa hiyo Sheikh, kafida haiwezekani, maana kagusia, naona wachungaji wanakuwa wanahubiri.
Ndiyo, mimi nimemwelewa hata yule mzee wa Loliondo, nimemwelewa al-akhi. Yule bwana wa Loliondo, watu wengi walifeli, watu wengi tena watu wakubwa wakubwa, wengine watu wakubwa kabisa katika dini wameenda kule wanasema hamna ubaya wote, hamna ubaya wote. We bwana we mtu anasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, unasema hamna ubaya wote. Na Mungu anatuambia wala taqulu thalatha laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu amegawanyika katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wamekufuru, Mungu anasema. Sasa wewe unaenda kuombewa dua tena na mtu aliyokufuru? Ah, jamani, twende taratibu. Nadhani nimeeleweka watukufu wa Islamu, eh? Jazakumullah.
Awala tuulize swali la mwisho, mazingira kidogo ya muda hayaturuhusu. Inshallah hili litakuwa ni la mwisho kabisa.
Kabla sijauliza swali, nakumbuka kuna aya moja Mwenyezi Mungu anasema wallahu waliyul ladhina amanu yukhrijuna min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'u taghut yukhrijuna min an-nuri ila dhulumati. Nadhani Sheikh unaweza kuzungumzia swala la ustazi. Labda mimi swali langu Sheikh, nilikuwa napenda unisaidie kunipa jibu. Kwa sababu kuna bwana mmoja kaniuliza swali lakini nimeshindwa kutoa majibu. Katika aya hii sikumbuki ni sura ngapi wala aya ngapi, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi wa anta allamu ghuyub na kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Sasa hapa mimi nilishindwa kutoa jibu kwamba Mwenyezi Mungu labda ana nafsi au vipi. Nahofia kuyasema hayo, lakini nilishindwa kutoa jibu. Labda naomba Sheikh unisaidie hapo inshallah ili nipatie bwana jibu.
Naam, Sheikh, itakuwa swali letu la mwisho inshallah. Karibu.
Mashaallah. Maswali mazuri, maswali manake yanatajwa kwa aya za Qur'ani, inaonyesha sasa tunaendelea, ni maendeleo. Sio Muislamu unakuwa hata aya moja una. Sasa basi imekuwa balaa Sheikh. Hata moja basi. Namna hii ndo raha Sheikh. Sasa tutafikia wakati itapendeza zaidi. Imamu akiwa anasoma aya za Qur'an, unawaidhika huku nyuma. Unapata mawaidha, maana unajua anachokisema ni kitu gani. Inakuwa raha. Lakini tumejaza misahafu majumbani, inapata vumbi tu. Haitolewi hiyo ila siku ya hitima. Yaani hata tukikasirika tujitahidi kulielewa hili kwamba hitima haimo. Hilo liko wazi. Hata ukikasirika vumilia tu, ndo haki ilivyo. Hitima haimo. Tunasema haimo kwa sababu gani? Sio nasema mimi mtu wa Rufiji. Kaanza kusema Al-Amini bin Ali katika kitabu chake Hidayatul Atfali, sio mimi. Na kitabu hiki tunasoma siku zote kwamba mtume hakusoma khitima, hakufanya khitima, wala masahaba wala tabiina. Jambo tulimebuniwa. Tuambizane hivi hivi jamani, tuko hai. Labda itapatikana nusra. Basi tukiwa tunaachana tu jamani, hatari. Maana mtu atategemea hitima kuswali, atake anangoja afe tena, anahusia kabisa msiache kusoma hitima, nikiondoka. Kuswali aswali. Na wale ng'ombe zangu wale watatu wale, yule mkubwa yule ndo mchinje yule. Uone kama unawadhulumu mirathi, unaacha watoto wadogo wadogo. Si bora ungeacha wakarithi wale. Wewe ukitaka kuwaombea dua wazazi wako kila siku Unatakiwa uombe dua ukiwa unaswali. Na vile vile yapo mambo ya kufanya kama hivi msikiti, madrasa, unaweza kuchimba kisima ukanufaisha jamii, basi thawabu zinaenda kwa marehemu wako wale. Haya ndio mambo ya kufanya. Lakini wewe unakwenda kuteketeza wali kwa siku moja, wali mwingi na nyama nyingi, siku moja tu basi. Lakini ukijenga madrasa shekhe, mpaka matofali yanabomoka lini? Nyumba ya matofali ina uwezo wa kuishi miaka 100. Sasa thawabu zitaenda tu kwa wazazi wako mpaka miaka 100. Unafikiri mchezo? Fungua madrasa shekhe, fedha zako hizo ambazo ulikuwa unataka kuwasomea khitiba hizo, fungua madrasa au jenga msikiti au chimba kisima kiwanufaishe watu, ili thawabu ziwaendee au na wakusudia. Haya ndo alofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watukufu wa Islam. Wallahu a'lam. Na ulisema swali la ndo hili ili au?
Nafsi, Mungu ana nafsi.
Kullu nafsin dha'iqatul maut. Nafsi, Mwenyezi Mungu ni nafsi. Mwenyezi Mungu ni nafsi, lakini nafsi ya Allah tofauti na nafsi zetu sisi. Mungu hafanani na kiumbe yoyote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mungu anasikia, anaona, lakini kuona kwake na kusikia kwake tofauti na kiumbe yoyote. Mungu anayo nafsi, Sheikh, lakini Mungu hafi, la yamut. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdi wakafa birabbika bidhunubi wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabir. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, yeye ni mwenye uhai wa milele, hafi. Subhanallah, tuseme subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu ana nafsi, lakini nafsi ya Mungu tofauti na kiumbe yote. Mungu ni Mungu na kiumbe ni kiumbe. Mimi na wewe na malaika na majini tunafanana, tunakufa. Waljinnu walinsu walmalaika yamutun, majini, binadamu, malaika watakufa, lakini Mungu hafikwi na umauti. Huo umauti wenyewe unatoka kwa Mungu. Umenielewa Sharifu? Jazakumullahu khairan. Naam, tumemaliza eh? Ngoja tuombe dua kidogo Sheikh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اعطنا إيمانا كاملا، وأمانا دائما، وعقلا تاما، وعلما نافعا، وعملا صالحا، وخلقا حسنا، ورزقا واسعا، واعطنا عزة وصحة وفرحة وراحة وقوة لعبادتك، واعطنا معرفتك يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.